Pale amepewa malengo ambayo ukishindwa kuyafikia hayo malengo, njia ni moja tu. Umeelewa? Kwa hiyo hata yeye Popa kuna muda utafika hizi story kwamba yeye hana meno sijui nini zitakuwa hazina nguvu, kwa sababu kama wewe kazi yako ni kuwashauri mabosi na mabosi hawatekelezi, labda ushauri unaowapa sio mzuri.
Yeah. Jemedari, hili swali narudia tena kwa mara nyingine, na ni kulingana na hiki ambacho kinaendelea na wachambuzi wenzako hoja ambazo wanaziibua. Tupe experience kidogo ushiriki wa kina Yusuf Bakhresa na mwingine nani huyu kamanda? Watoto wa mzee Abubakari.
Abubakar Bakhresa
Ushiriki wao kwenye hii timu, swala la uwezeshwaji na maamuzi yao juu ya ile timu ni wa kiwango cha namna gani? Manake wakati mwingine ukipita unaweza ukaenda Chamazi kule, wanasikia pembeni wanasema kwamba changamoto ndio wao kwenye ile timu.
Mimi sijui wanaosema changamoto ni wao wanakuwa wamelenga nini, lakini mimi naamini wao ndio kati ya watu ambao wanaisaidia timu kufika hapo ilipo.
Yeah. Okay.
Kama ukisema Azam inaweza kumnunua mchezaji wowote yule barani Afrika, watu waji pesa ndo wao, hakuna mtu mwingine, kwa sababu mzee Bakhresa hahusikani na timu kabisa.
Barani Afrika.
Na kwanza ashakuwa mtu mzima sasa hivi ana magonjwa gonjwa toka kabisa. Sawa. Hata wakati huo ambao Azam ilikuwa inafanya vizuri na mzee mzima kabisa anaweza kutembelea kiwanjani, sio anaweza kufanya nini, wala hahusiki na chochote na mambo ya timu. Anawaacha watoto wake wafanye. Hao ndio ambao wanaotupa sisi hapa uwezo wa kusema wanaweza kumnunua mtu yoyote.
Yeah.
Hao. Sawa, kwa maana hiyo basi hao wanaujua mpira katika level hiyo kwamba bana sisi tunataka mchezaji fulani. Aidha Omari Mohamed ambaye yuko ndo mkubwa yuko Uganda, Abubakar au Yusuf.
Uganda
Yeah.
Sio? Hao ndo watu ambao wanahusika. Hata Mohamed nimemtaja tu kwa sababu mimi katika kufanya kazi
yuko mbali sana na timu.
kwangu pale, huyu ni bosi ambaye tumewahi kusafiri naye safari mbili. Tukienda Monrovia na tulikwenda Casablanca to Rabat. Alikuwepo kwenye hizo safari. Na unaona hicho alichokisema Jeff kwamba unajua angekuwepo mzee Bakhresa ndo anaishikilia ile timu ingefanya vizuri zaidi ya hivyo. Ukiniuliza mimi nitamtaja yule kwa sababu mambo aliyotufanyia kwenye hizo safari, I was thinking kwamba kwa nini huyu sio ndo mtu wa kila siku tunaishi naye?
Kwa nini bingwa asiwe huyu?
Kwa sababu yeye ni katika watu, yeye alikuja hizo mechi tu, lakini maamuzi yake ulikuwa ukiyaona pale unasema yes, this is the guy. Sawa. Lakini hawa wengine bado wana mchango mkubwa kwenye ile timu. Kuna maneno hapa nimeyasikia kidogo, nataka na mimi niweze kuchangia.
Ndio.
Kitu cha yani tabia za kushinda, yani ile alisema Jeff, utamaduni wa kushinda.
Utamaduni wa ushindi.
Winning culture.
Azam wameshawahi kuwa na huo utamaduni.
Yeah.
Sasa sijui wameupoteza wapi, mimi sio sehemu, kwa sababu wakati Azam wanakuwa mabingwa wa nchi hii, walikuwa mabingwa wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Miaka ya karibuni aliyekuja kufanya hivyo kwa Young Africa,
Na kabla ya hapo ilikuwa imepita miaka 5 Simba ya 2010.
Simba ndo alikuja kufanya hivyo, akaja kufanya Azam. Kama alikuja kufanya Azam akiwa anashinda kila mchezo na ligi iliyofuata alikwenda mpaka mechi zingine, kwa sababu alifika mechi 39 hawajapoteza.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo utamaduni mwingine ni upi? Kama mmefikia stage ya mnaweza kwenda kuweka camp South Africa, mkacheza na timu za South Africa ambazo tactical awareness yake ni kubwa kuliko ni za kwenu, mkarudi mkashinda consistently, mkapata na kikombe, mkaenda kwenye mashindano huku nyuma, mmetoka kwenye mashindano ya Confederation ambayo walifika hatua ya tatu. Sawa. Hizo mpaka kwenda Casablanca wapi, wamefika hatua ya tatu na timu imetolewa ikiwa inakosa penalty dakika ya 93 wakifungwa 2-1 na wako 10 kiwanjani. Manake timu ilipelekwa to a stage kwamba hii ni timu inaweza ikapambana.
Azam alikuwa anamfunga Esperance.
Lakini hiyo stage niliambiwa mlifika na kombe mkachukua, lakini mlichoka sana na kuna mahusiano mengi pia yaliharibika sana. Kwa hiyo inawezekana ikawa
Mahusiano yapi yaliharibika?
Ngoja nimjibu. Kuchoka sasa, mpira mnatumia nguvu na kwa sababu kuchoka. Na mnataka ucheze alafu usichoke.
sisi ndio hivyo, mlichoka kwenye maeneo yote.
Kwenye nini? Azam ndo timu yani wenye timu ndo matajiri wa nchi. Tunachoka maeneo gani tena? Kwa sababu mpira unataka pesa. Na pesa ipo.
Ndio.
Sasa tunachokaje? Au baada ya pale Azam wamefilisika? Au kuchoka kupi unaulizia?
Au umesikia tetesi timu inataka kuuzwa?
Hawakufilisika, lakini baadaye watu walivyokuja kukaa chini, watu wakaona kumbe sio,
Calculator zilifanya kazi sana.
Mwache sema.
yaani watu walichukua ubingwa lakini watu waliumia.
Kwenye nini?
Jemedari, ngoja Juma hayo anazunguka zunguka.
Hebu nenda straight kwenye nini?
Mimi kwa hicho ambacho anakizungumza, kwa sababu anazunguka zunguka kwamba ile ubingwa ule pale nyie pia mliwekeza sana kwenye kununua mechi. Hiyo ndio kauli ambayo huwa inazungumzwa pia. Mlitumia karibu bilioni 1.
Unajua tunapaswa kuwa na kiasi unless tunaweza kuthibitisha jambo.
Naam. Yeah. Ndio maana mimi nimezungumza tu uhalisia kwa yanayozungumzwa.
Twende kidogo kidogo.
Yeah.
Tunapaswa kuwa na kiasi unless tunaweza kuthibitisha jambo. Sawa, kwa sababu unajua tunapozungumza tunazungumza taasisi.
Ndio, ni kweli.
Tunazungumza taasisi, tunazungumzia mpira ambao pia unaongozwa na taasisi.
Yeah. Yeah, ndio.
Sawa? Hakuna timu haiwekezi ili ipate ubingwa, haipo. Lakini huwezi kutaja kununua mechi wakati huna uthibitisho nayo, ni kuichafua taasisi.
Yeah. Yeah.
Sawa? Tusichukue maneno ya mtaani. Ndio maana nimeonya mwanzo kwamba mtu anasema tugawane sio fanya nini.
Yeah.
Huyu ni mtu wa mtaani tu. Sisi we are professionals. Kuwekeza ni kitu cha kawaida. Sawa? Na ukitaja tu kitu ambacho mmenunua, watataka watu uthibitishe. Tulinunuaje? Na kama kuna kununua na kuuza kwenye mpira wa Tanzania, inawezekana ndio utamaduni. Azam ndo timu si timu ndogo tu Azam.
Yeah.
2008 ndio imeanza. Haiwezi ikaja Azam ikaanzisha utamaduni wa kuuza na kununua.
Yeah.
Si ndio? Labda ndio mfumo uliopo. Sasa unaposhindwa usianze kumnyoshea kidole mwingine, isipokuwa wewe umeshindwa ndani ya utamaduni.
Kwa jemedari ulikuwepo wakati mnatoa ubingwa.
Sawa?
Hizi kauli zinazobainishwa hazina ukweli ama zina ukweli
Zipi sasa?
za kuwekeza katika kununua mechi ili kuhakikisha kwamba mnatoa ubingwa?
Ngoja tuende kidogo kidogo. Tuseme Azam ilikuwa inanunua kwa mfano.
Ndio.
Simba waliuza mechi zote mbili. Kwa sababu tuliwafunga nyumbani na ugenini.
Ndio mlipoharibia mahusiano wanasema.
Yanga waliuza mechi zao kwa sababu Young Africa tumewafunga mechi ya kwanza 3-2.
Ndio.
Mechi ya pili wanaongoza wao 1-0 na Erasto Nyoni anaonyeshwa kadi nyekundu.
1-1. Amesikiza akakosa penalty.
Aisha anadaka penalty. Dakika ya 80 na kitu tunarudisha bao, imekuwa 1-1. Walichukua hela pungufu, ilikuwaje? Na the rest wengi walikula nyumbani na ugenini, nyumbani na ugenini, nyumbani. Hao watu walikuwa wanauza. Sawa? Haiko namna hiyo, isipokuwa misimu mitano mfululizo Azam ilikuwa imekaa katikati ya Simba na Yanga. Aidha Yanga watatu au Simba watatu.
Yeah, nakumbuka.
Kwenye mpira wa nchi hii, kwa sababu umegawanyika kama dini, ukishaweza ku split hawa watu, mmoja atakuwa analalamika tu. Atakuwa analalamika kwamba kunafanyika hiki, kunafanyika hiki.
Ndio.
Lakini sisi tulikuwa na uthibitisho wa watu kutaka kununua wachezaji wetu kwa message, ndio maana ukapeleka TAKUKURU. Ukienda TAKUKURU utakuta kesi ya Azam inalalamika
It's documented. Na ndio kesi pekee
kuhusu watu, na ndio kesi pekee iko TAKUKURU na ilifuatiliwa na majibu TAKUKURU.
kwenye mpira wetu mpaka leo
Ndio mahusiano yale.
Azam wamecomplain kwamba kuna mtu anajaribu kuwanunua
kwa miaka 11.
Yeah.
wachezaji wetu, ambayo ni kinyume na utaratibu. Sawa. Na Azam ikasimamisha wachezaji wake. Ikasimamisha wachezaji kama hawa wamejaribu kuuza mechi kwenye timu yetu. Sasa kuna timu gani tena nyingine imefanya hivyo? Hakuna kwenye nchi hii.
Ndio hiyo
Yani
Sawa.
ilikuwa hoja.
kwa kuiweka vizuri, Azam ndio timu pekee ambayo imewahi kupeleka kesi ya match fixing TAKUKURU
Naam.
Sasa ndio
na ikatoa ushirikiano.
Unanielewa?
Napenda maelezo yako ambayo unaelezea. Naomba endelea. Naomba endelea.
Kwa hiyo mtu sasa akija akasema kuhusiana na Azam kuuza na kununua, ni zile tabia za kwamba watu walikuwa wanahisi ni wao tu ndo wanaweza kuchukua kikombe.
Naam.
Wagawane leo Kulwa, kesho Doto. Leo Kulwa, kesho Doto. Akitokea mtu akaleta challenge ya namna hiyo, anaonekana huyu ni mkorofi, huyu anauza. Hata wakati ambao Mtibwa wanachukua ubingwa 99 2000 walikutana na wamechukua tena back to back, wamekutana na maneno mengi, wamekutana na vitu vingi to a point wakaambiwa kucheza Manungu hakufai, mechi zichezwe Morogoro, na Mtibwa wakawa wanakuja kucheza Morogoro mjini. Leo watu wanacheza bado Manungu.
Lakini ukiangalia Manungu na viwanja ambavyo vilikuwa vinaonekana vinafaa kuchezwa, I tell you it's better ukacheze Manungu mapolini ambako kulikuwa na uwanja smooth kuliko viwanja ambavyo kiwanja cha Taifa, kuliko kiwanja cha Taifa. Sawa? Lakini simply wale waliingia kwenye utawala wa watu wakaonekana hawa sasa tutawafanyaje hapa? Au kutoka kwenda polini. Kwa Azam pia
Na hiyo ndio ilikuwa fact yangu Jimmy, kwamba pamoja na nguvu kuisha, mahusiano ni pamoja na kwamba mlizi challenge Simba na Yanga na timu ikachukua ubingwa na watu wakaona hawa watu vipi, na umu
Na unajua kabla,
mwacha malize kwanza.
kwenye timu ya hizi timu nyingi ukiachana na Simba na Yanga, kuna Simba na Yanga ndani ya hizi timu. Kwa hiyo ukichallenge Simba na Yanga kivyovyote, kuna watu wanakuona kama umeleta shida. Kwa hiyo hii nayo inaweza kaa inaitafuna Azam mpaka leo.
Mahusiano ya vipi? Kwa sababu Azam kutoka pale msimu uliofuata baada ya ubingwa walikuwa washindi wa pili na wakaendelea kucheza mashindano ya kimataifa. Sawa. Azam wamecheza mashindano, wamekuwa mabingwa wa Eastern Central mara tatu nafikiri.
Yeah.
Si ndio? Hakuna shida yoyote. Azam wamekuwa bingwa wa FA. Azam wamefunga Simba kwenye nusu finali ya FA. Sio? Wakaenda finali wakacheza na Lipuli wakashinda kikombe, wakawakilisha nchi.
Lipuli, Lipuli.
Azam wamekuwa wawakilishi wa nchi several times. Kwa mimi hilo sioni tatizo lolote, isipokuwa watu wanajaribu kujenga kuwa na Azam wakati wanajenga kiwanja kule, mechi zinapelekwa kule, zilikuwa zinasema kule mbali, lakini tumeona hapa karibuni watu wote wakahama mjini kwenda kucheza mechi Chamazi.
Mbali.
Na wamegailisha sasa hivi, wamekimbilia wamejificha hapa KMC hapa. Na ukiwauliza sasa hivi watakwambia kule mbali bwana. Mwingine atakwambia kule tunawekewa kamera. Sisi tunawekewa nini?
Lakini kuna watu wanafanya mazoezi Bunju.
Ni katika kujaribu kuwa demoralize wawekezaji wengine ambao hawako Simba, hawako Yanga, sio?
Huko kwenye sio mbali.
Kuna swala lilizungumzwa hapa kwamba labda wachezaji kwa sababu wana access na wamiliki moja kwa moja inachangia labda kuonekana watu wengine bla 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 bla.
Yeah. Yeah.
Niwaambie kwenye hivi vilabu vyetu vikubwa, wale tunaowahisi kama ndo wachezaji wazuri wakubwa wana access ya moja kwa moja na matajiri na bado wao wanashinda.
Au viongozi.
Sawa. Na mimi nikiwepo kwenye timu ya Azam, nakupa huu mfano, nimetoka kumwambia somebody jana, sio leo, Aggrey Morris, John Bocco, Salum Abubakar Sure Boy na Kipre Tchetche. Hawa niliambiwa na aliyekuwa katibu wakati huo ambao sasa ni mwenyekiti, Nasoro Idrisa Mohamed Father. Kaka, unapofanya kazi zako, hawa watu wanne fanya nao kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu hawa ukiwagusa kama umegusa korodani za mwenye timu. Tena kidogo kidogo mimi nataka kuwaambia. Na nikamwambia hawa ndio nitakao anza nao. Ah, wewe bwana mbishi, na nikamwambia no no no. Hawa na hawa wote waliingia kwenye camp yangu na wote kasoro John tu. John unajua ni very disciplined person.
Yeah.
Watu wanaweza kuruhusiwa wiki nzima, John yuko kambini. Sawa. Hawa waliingia hawa wote watatu. Sure Boy na Gray waliingia siku moja wanaenda kucheza na Yanga, tushatoa utaratibu kwamba watu msifanye hivi hivi hivi, wakafanya kinyume, tukawanyoa. Wakakasirika sana. Kipre aliwahi kusafiri akaenda huko, mimi naulizwa kila siku, naandika ma email, nafanya nini? Ya kuna lomwaga kamwaga tajiri. Alipofika kwangu mimi nikamnyoa. Tajiri kanipigia simu kwamba mimi sikuwa na utaratibu.
Ehe, Jemedari sasa umekuja kwenye utamu.
Sawa. Sikuwa na huo utaratibu.
Jemedari samahani kidogo.
Sawa.
Jemedari samahani kidogo. Umekuja kwenye utamu sana kwamba alikuwepo mtu mwenye kufanya maamuzi endapo mchezaji atakwenda kinyume na utaratibu.
Sasa mimi siwezi kusema mtu hayupo kwa sababu sio sehemu ya timu, inawezekana yanafanyika. Unaona hapo sasa, mimi siwezi kuingia ndani nikakwambia hayafanyiki sasa kwa sababu mimi sio sehemu ya timu. Mimi nimekupa experience na lile jambo la kusema hawa watu kwa sababu wanawasiliana moja kwa moja. By then walikuwa wanawasiliana. Nakwambia Kipre alikuwa anawasiliana na tajiri. Na nikapigiwa simu na tajiri nikamwambia mimi sikuwa na mawasiliano na huyu mtu, na nilikuwa kila nikiandika nikitoa taarifa zangu mlikuwa mnaziona. Kwa hiyo huyu kwangu mimi ni mkosaji na pesa yake ambayo napaswa nimpe sikuchukua, nimeiacha Mzizima. Aidha achukue iliyopo, mambo mengine mimi sielewi tena. It was night coming late, mimi nataka kwenda zangu nyumbani, wala sina mpango na mtu tena hapo. Na hawa ndio wale ambao niliambiwa nisiguse, lakini nikasema nitakunyoa kwa sababu tunataka kusimamia timu, na wao walikuwa wanawasiliana bado na matajiri, and we won the league.
Nataka nifuatilie kuona pia mwenyekiti wa Azam FC Idris Nasoro Father, je, naye pia Ana ukatili kama huu ambao unaozungumza.
Na sorry Idrisa Mohamed. Sawa.
Hata Popat pia.
Kuna eneo ambalo linaweza kuwa
Mwache Popat.
wanafanya hayo mambo.
Hata Popat pia nataka nifuatilie. Ana meno haya.
Lakini hivi niulize kitu kimoja.
Atapelekwa Mwandege.
Popat,
Zile tabia zinazoonekana
jamaa amesema Popat na zaka za kazi vile vyao.